Inaelezwa kuwa Tanzania ina idadi ya watu wenye ulemavu wa kutoona zaidi ya 900,000, ambao wengi wao wamekuwa wakikidhi mahitaji yao kwa kuomba katika mitaa mbalimbali, hali inayopelekea walemavu hao kuonekana ni kero kwa baadhi ya watu. Lakini hali ya sasa inaonyesha nao wamechoka kujikimu kwa njia hiyo ya kuomba. Katika pitapita Daily News Digital inasikika sauti nzuri ya ngoma. Kamera yetu inalazimika kujiongea hapa. Mtazamaji wa Daily News Digital, hapa ni posta mpya jijini Dar es Salaam. Nimekutana na kikundi kinaitwa Wema Group Family. Kati yao wao wako watano, lakini kati yao watatu ni wenye ulemavu wa macho. Tuwasikilize hiki wanachokifanya cha kuburudisha watu na kukidhi mahitaji yao. Je, kimefanikiwa?
Walisema mtafutaji hachoki na akichoka kapata. Sisi bado malengo yetu hayajafanikiwa, kwa sababu kama mtaenda sehemu ukapata tu siku ya cha kuingia tu tumboni siku yako kiishe, alafu kesho inakuwaje? Maana yake hakuna ambacho kimefanyika pale. Maana hapa tulipo sisi tuna watoto majumbani kwetu, tunasoma, tunasomesha. Mbali na hapo kwamba tumepanga nyumba ambazo tayari tunalipia nini kodi, hatujapanga, hatujapewa kwamba labda eneo husika kwamba maana wazazi wetu wako mikoani, kila mtu ana wazazi wake sehemu nyingine, lakini tumekutana hapa tukaform kama grupu tayari kwa ajili ya kufanya kwamba bana sisi tuna badala ya kwamba tusingie mitaani tukishikwa mikono na nini, tunacho cha kwetu ambacho mtu anaweza akakitazama akakiona.
Vipi sasa, kwa mfano ukifanikiwa kuwasaidia wengine hasa wenye ulemavu wengine, hili nalo mmelifikiria katika mipango yenu?
Lipo, kwa sababu tunajua kwamba sio eti ukipata wewe wenzako waone kama vile kiatu au kanyagio. Hapana, kwamba wewe ulipopitia nadhani kuna wengine pia wanapitia. Kwa hiyo mimi nikishafikia malengo mazuri kwamba tayari sasa hapa nimefanikiwa, nimepata hicho ambayo angalau, maana hamna mtu ambaye ni tajiri. Hata Bakhresa mwenyewe bado anaisaka pesa pamoja na kwamba anayo. Kwa hiyo nikishafikia kiwango ambacho kinatakiwa kwamba ninaweza nikala nikasaza na wengine pia naweza nikawagawia.
Nini wito wako? Wapo wale ambao wao wanaomba, lakini wewe umeamua kujishughulisha kwa kile kipaji ambacho Mungu amekujalia. Nini wito wako kwa wale ambao wao wanaomba tu barabarani?
Ni kweli wanaomba, na kuna kitu kinachoitwa kujitambua. Pengine bado wao hawajajua kwamba wako sehemu gani. Unajua kila mtu, hakuna ambaye anaishi tu bila chochote kile. Kila mtu anacho kabisa, anacho kiamini kwamba kila mtu anacho. Asiyeweza kupiga gitaa anapiga ngoma, asiyeweza kupiga ngoma anaimba, asiyeweza kuimba anaweza kufanya lolote lile ambalo linaweza kushangaza umma.
Mtazamaji wa Daily News Digital, Daniel, mlemavu asiyeona, anatamani kuwasaidia wengine wenye changamoto kama yake. Huyu naye ni Juma Lukana, naye ana ulemavu wa kutoona. Chanzo ni kile kile, ugonjwa wa surua. Lukana anaeleza namna nao wanavyoguswa na hali walionayo.
Kuja kwetu hapa sisi sio kwamba tunakuja tu ili tunafanya hivi ili Watanzania wapate kujua kwamba kuna wasioona wapo, wana vipaji wanavyo. Watanzania wapate kujua kwamba sio tu kwamba wote wanapenda kuombaomba, si kwamba wote wanapenda kujidhalilisha. Hapana, tuna vitu tunavyo, isipokuwa Watanzania wenyewe waguswe na hiki wapate kutusapoti kwa namna moja ama namna nyingine. Hivyo dada yangu.
Wapo wanaopita na kuguswa na kundi hili linalopambana na maisha kwa kuimba na kupiga ngoma, wakihofia kuombaomba.
Kikubwa sana ni nafsi yangu inaona aibu na inaonea watu wengine aibu, kwa sababu hawa hawaoni, hawa wengine hawasikii, lakini wamekuwa na nguvu kubwa ya kutukuza Mungu na kuwa watu wema kwenye jamii na kadhalika. Lakini sisi ni watu wazima, tuna mikono, tuna miguu, tunasikia, tunaona. Kwa hiyo nikiona watu kama hawa nawiwa hata kuwasaidia, lakini uwezo sina, kwa sababu ni watu waliojitoa kwa ajili ya Mungu na pengine nchi na watu wake Wanaweza kupata neema kupitia hawa.
Nimependa the way walivyofanya uthubutu, wanamtumikia Mungu na hawaombi, lakini mtu anaguswa anawasaidia. Lakini pia kama kuna watu ambao wanaweza wakawasaidia zaidi ili kuweza kuboresha huduma ambao wanayo, basi wawasaidie jamii, serikali na watu wengine, watumishi wa Mungu kama wanasikia basi wawasaidie.
Mtazamaji wa Daily News Digital, Waswahili wanasema mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Wema Family Group wameamua kutembea. Waweza kutembea nao kupitia namba 0683 876 651. Daniel Mayige. Waweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali, Facebook, Twitter, Instagram. Na hii ni Daily News Digital na mimi ni Zaituni Mkwama.